Unatawala, unamiliki. Kuna eneo la kwako la kujidai. Kuna eneo la kwako la kujidai. Kuna eneo la kwako la utawala. Mungu anakusudia kuona hayo. Lakini pia Mungu anakusudia kuona vile alivyokupa vinatumika kukufanikisha, kuifanikisha njia yako. Anasema nimewapa miche, nimewapa hiki, nimewapa miti ya matunda, nimewapa wanyama, nimewapa samaki, nimewapa hiki na hiki. Anasema hivi vitakuwa ni chakula kwenu. Tafsiri yake, vitatumika kutengeneza furaha yako, vitatumika kutengeneza matumaini yako. Vitu ambavyo Bwana amekupa, amevileta kwako upate kuvitawala na tena vitumike kukufanikisha. Niseme hivi, mwana wa Mungu, unakusudiwa kuonekana unaongezeka. Upendo wako unaongezeka, furaha yako inaongezeka, amani yako inaongezeka, viwango vyako vya uvumilivu vinaongezeka, utu wema unaongezeka, fadhili zinaongezeka, uaminifu unaongezeka, upole unaongezeka na kiasi kinaongezeka. Hili ni tunda la Roho Mtakatifu. Unategemewa uonekane ukiongezeka, uonekane ukiongezeka, uonekane ukiongezeka. Na Roho Mtakatifu anarudisha katika haya ambayo nimeyataja hapa. Moja ya kitu muhimu, uonekane pia ukiongezeka kwenye uaminifu. Uaminifu. Uaminifu ni moja ya magonjwa ambayo yanatukabili kabisa, yanatukabili kwa kiwango kikubwa sana. Kuwa mwaminifu. Wakati fulani ndugu mmoja alitutafuta usiku. Alikuja hapa, mwenzake amemuaga kwamba ninaenda kanisani, kanisani kuna mkesha. Na akaja hapa na hapakuwa na mkesha hapa kanisani. Kwa alipofika hapa akaona hapana dalili yoyote ya mkesha, akaanza kuuliza uliza, akaambiwa hapa hakuna mkesha. Lakini yeye ameagwa kwamba ninaenda kwenye mkesha. Akaona isiwe shida, akaona mtafute pia mchungaji. Mchungaji na mimi nikasema hapana, hatujawa na mkesha. Ikawa ni stress kubwa kwake. Na kulipopambazuka nikapata nafasi ya kukutana na huyu alienda kwenye mkesha na huyu ambaye aliagwa kwamba anaenda kwenye mkesha. Na tulikuwa na mazungumzo magumu sana. Ni kukosekana kwa uaminifu, kukosekana kwa uaminifu.